100% good na tuko na Mwijaku, una enjoy kupitia Clouds Digital Minute Danzo. Inakuwaje ndugu yangu?
Mambo mtu wa
Salamu alaikum. Siku hizi unavyonipigia unanifanya natamani nikikuona nikusalimie salamu alaikum. Asante Kisanga.
mimi ni Alhaji mdogo wangu. Unapaswa kunisalimia asalamu alaikum. Mimi ni Alhaji. Mimi ndo mfanyakazi wa Clouds anayesafiri nchi nyingi kila mwezi.
Alafu mostly za
Zenye hela, sio moto, zenye hela.
Warabuni huko nini, si ndio?
Kwa sababu ukifika Dubai ukikaa downtown, hoteli kubwa moja ipo pale katikati, nyumba Burj Khalifa inaonekana. 4,800,000 kwa siku. Nimekaa siku 4.
Umekaa siku 4 pale.
Na nimelipwa mpunga mrefu.
Milioni 4 hiyo. Tukitoa hiyo 800,000 maana kwa siku ngapi? Tatu ulizokaa
Milioni 4 panya mara 4.
mara 4 16 maana.
Alafu ile kampuni iliyonisainisha. Kwanza umeona magari nilikuwa natumia Dubai?
Si ndio?
Nilivyokuwa napokea.
Sema ile si hata Mwijaku hata ile si nikienda hata mimi ile sina request tu kama
Nenda ka request. Nenda ka request. Wewe Dubai mimi nina mara ngapi sijapata yale. She, tunazungumza kuhusu Rolls Royce, hatuzungumzii Toyota hapa. Sio unanielewa mdogo wangu?
hii ambayo inatamba mjini hapa.
Ah, ya mwambino gari kupiga breki inapiga kelele. Mimi si nimeipanda ile.
Amina.
Mimi nimepanda Rolls Royce OG Dubai.
Ile Diamond ulivyoipanda ndio kwamba inapiga break. Mbona Mwijaku ulikuwa una brag ulivyokuwa pale?
Sasa wewe umeipanda ile? Ile gari.
Sijapanda, nipe experience.
Mimi nakwambia niloipanda, sasa unanibishia mimi. Gari mimi nimepanda.
Ilikuwaje?
Gari akibinya breki unasema
Kama Toyota. Acha mambo yako bwana Mwijaku.
kama unabisha wewe gari kwenye dashboard taa nyekundu zinawaka 7,000. Gari ipo on taa nyekundu sasa unaona engine, breki, upepo, taa. Naambia hizi taa za nini? Oh, zitazima zenyewe. Nikaambia acha ubaili second hand. Kule nimepanda Rolls Royce OG. Kwanza Rolls Royce OG ukikaa chini kwenye siti ile, siti kuna upepo unakupuliza huko. Mpaka nikamwambia sasa izima.
Acha.
Usije ukaniharibu mtoto wa kiume bure mimi.
I say.
Yaani rahisi na kupuliza ukikalia na kupuliza hivi. Kwa sababu huko tunapoelekea sitaki. Nikamwambia hebu zima hiyo.
Yes, tumeifunga kwa furaha lakini hapa nyuma kidogo tumetoka kwenye maumivu. Yes, tumempoteza Gardner. Tumemalizana na kapteni wa game, kapteni mwenyewe baba yetu mnajua. Tumemtuliza vizuri pale, tumekuja kumpoteza tena rafiki yetu Zuchi Zuchiro. Sema chochote, sikupata nafasi ya kuongea na wewe kipindi cha kapteni na wakati ameondoka na hata kipindi cha Gardner kidogo, au hata kipindi cha Zuchi. Kidogo niambie kuhusu maisha yako na kapteni alikuwa ni ya style gani?
Nataka niambie kitu kimoja. Tujiulize wafanyakazi na tujiulize watu tulikuwa kwenye tasnia ya habari, media zote. Do you think siku kutangulia mbele ya haki utaliliwa kama Captain Gardner G Habash? Utazikwa kama Captain Gardner G Habash? Utapata respect kwa ulichokifanya nyuma katika jamii na kuzunguruka? Do you think that? Kwa waandishi wa habari wote, kwa sababu waandishi wa habari sasa hivi wana majivuni, waandishi wa habari sasa hivi wanajisikia, waandishi wa habari wamegeuka kuwa miungu ya pili, DJs wamegeuka kuwa miungu ya tatu, presenters wamegeuka kuwa miungu ya kwanza, producer wamegeuka kuwa miungu ya tano katika ulimwengu wa dunia hii. People are not loyal at all. Tusidangane, hata sisi humu ndani tujitathmini Clouds. Nani anaweza akavaa viatu vya Captain Gardner G Habash? Presenter gani? Watu wote ukauliza wanakuambia labda Mwijaku.
Acha bwana.
Mwenye moyo msafi. Sina makumbufu, simchukii mtu.
Katika wote wamekutaja wewe mwenyewe.
Pita humu ndani muulize kila mtu ndani ya jengo hili. Nakwambia pengine Mwijaku huna roho, sijai kununa na mtu mimi, nacheka na kila mtu. Wewe ukigombana na mtu mimi nacheka naye, ukicheka naye mimi nacheka naye. Sijawahi kugombana na mtu. Ni ishara tosha kwangu kuwa mimi natosha viatu vyake, nina moyo mzuri, lakini hiyo inategemea na nini jamii inanitazama. Naweza nikajisemea hivi na ndani, lakini je, jamii inanitazama hivyo? Allahu aalam. Kikubwa tuombe mwisho wa kweli. Tuombe mwisho mwema. Mwisho ambao utaleta faida kwangu na yaumul arshi nitakapokutana na Mungu.
Kwenye hii misiba yote miwili, nimeona ushiriki wa wanahabari na wasanii umekuwepo, lakini kumetokea kama maneno hivi kwamba bado inaonekana kama
Sio maneno. Kuna baadhi ya watu hawapendi kushiriki misiba. Mfano mzuri ni Mwambino.
unamaanisha Diamond Platnumz.
Mimi nakwambia Mwambino hashiriki misiba. Ali Kiba umemuona misibani, Makonde top 3, Makonde umemuona msibani, MARIOO umemuona msibani. Why not him? Kwa nini hahudhurii misiba? Ye ni nani? Rais anatuma mwakilishi wake kwenye msiba. Ye ni nani? Alafu kesho ukipata changamoto unataka jamii kushike? Ukipata changamoto unataka jamii iwe na wewe upande wako? Lazima ujitokeze kwenye mambo ya kijamii. Sifa moja kubwa ya kioo cha jamii, lazima ujitokeze kwenye mambo ya kijamii. Na ndio maana matokeo yake akifanya show zake hazijazi. Umeona juzi.
Manila iko jana?
Haijajaa.
Kweli?
Ina mapengo hata umepiga juu peo ile akapiga, sisi tulikuwepo na watu wetu tuliwatuma.
Acha.
Hamna kitu za uso.
Hamna.
Nakwambia hamna kitu.
Kweli?
Na ile hapo ndo utajua namba za kwenye digital platform ni za wizi. Wewe watu wazidi hata watu wazidi hata watu 30, watu sijui 50 na ngapi. Watu wengi waliojaa pale ni watu wa kampuni husika na wa kampuni yake.
Mwijaku. Kweli?
Hajajaa. Ile ndio inatakiwa ajitathmini sasa, kwa sababu show tulikuwa tunajua ya kwake.
Sababu ile show haikuwa ya kwake peke yake, unajua.
Usimwambie show ya Chino ile. Show ni ya kwake. Chino kama ameenda kumsupport, haijajaa, ajitathmini. Digital platform kila mtu anaweza akacheza na akafanikiwa. Hata mimi leo kwenye digital nikasema nina viewership milioni 300 kwa miezi 6. Naweza, si mchezo tunawalipa marobot.
Mambo yanaenda.
Lakini uhalisia no.
Sio hivyo.
Lazima tujitathmini. Unachokifanya kesho malipo yake ni hapa hapa duniani kwa Mungu mahesabu.
Mwijaku, tumekutana na kautata hapa katikati kwenye mitandao ya kijamii na mostly yanahusu watu ambao you talk about every day. Diamond ali kwenye show yake pale akasema amefurahishwa na kumsupport
Sasa hiyo pia tumechoshwa.
Wewe pia upo kama Harmonize.
Ndio maana tumechoshwa.
Haiwezekani.
Yule aliomba milioni 600, simzungumzia Harmonize, Harmonize akampa milioni 600.
Lakini hatakiwi kujigamba kwamba hiki kitu nilitengeneza mimi.
Wewe sasa unataka kujigamba kila ukifanya kitu kikubuma ndio unamtaja Harmonize. Yaani kwa nini kuna vitu vizuri? Show mkiitwa nje, ukiambia bwana Harmonize pia ameitwa nje unakataa. Upo tayari kuperform hata bure ili Harmonize asiende. Kama unataka kumsupport mtu mkiwa kwenye show za nje, ukiwa naye pata dili, nenda, usiende kuweka uzibe uzibe.
Wewe hizo umeshuhudia au unasema?
Mimi sasa naongea na Harmonize, wewe vipi? Na Harmonize mimi sikaeka wazi au hujaona? Vipi ndugu yangu? Yule kila kitu akiona kimebuma ndio nafasi ya kwanza kutu, kwa sababu upepo wa Harmonize ni kama mafuriko.
Mbona tushamuona Harmonize kwenye show anasema bwana mimi nitampigia bro Diamond, nitaongea naye fresh.
Sasa itoshe kusema sawa imeisha, walikuwa waongei, sasa hivi wanapigana simu. Sasa kila ukiona show imebuma, nimemtoa Harmonize, nimemtoa jamani, vipi? Imekuwa mdudu wa sikio. Kuna mtu asiojua, sawa umemtoa, basi acha, rudisha ile milioni 600 kama unataka kutumia brand yake. Si urudishe ile milioni 600. Kwani Harmonize anasema mimi nitampigia bro, kwani bro hapo angapi? Pengine ananipigia mimi kakake. Si tuligombana?
Lakini wewe si ndio ulifurahishwa sana na wao kwa jamaa kupatana? Sasa ilikuwa ina ubaya gani?
Kuwa marafiki sio kutumia content ya mtu kwenye fedha, kwenye kuingiza hela.
Ilikuwa ina ubaya gani kuongea vile?
Yaani inawezekana ndio nimefurahia watu kuwa wawe na amani, lakini huwezi kuchukua hiyo content sasa wewe kuitumia kwenye sehemu yako ya biashara. Ile show amelipwa hela, pambana ujaze watu trend.
Kwani wewe ulikuwa unaamini kwamba kwenye stage pale angejazaje watu kwa kuongea on stage pale?
Na lazima kutrend kesho yake.
Maana watu ndio wangeanza kuongeza hela bwana.
Sasa kesho yake ndio hivyo, kesho watu wameweza kuongea, wana discuss show kwa sababu ya Makonde. Na nikamsema Harmonize mpumbavu, kwa nini unampa boost? Unamjibu, huna akili. Mpaka nimegombana na Harmonize mimi. Nikamwambia usimpeleke mjini, kashapotea huyu. Mtu asikike hata Mburahati.
Kwamba anampeleka mjini nani?
Mwambino.
Kwa kumjibu vile.
Kumjibu amempeleka mjini, karudi sasa hivi. Na atapata deal. Kaambia usijibu, kuna vitu vya kujibu, kuna vitu vya kuvipotezea. Wewe ushavuka, ni mkubwa wewe, taifa linakutazama, nchi inakutazama. Mimi nimesafiri nchi nyingi. Paris wanamzungumzia Ali Kiba, wanamzungumzia Harmonize. Indonesia wanakwambia we wish to tumuone Harmonize na Ali Kiba. Na mwaka huu inshallah naingiza studio Harmonize na Ali Kiba. Mimi hapa.
Kweli.
Mimi hasa kwa nini wasionge wanapigana simu vizuri?
Kwani sasa hivi wanaongea fresh?
Na waingiza studio.
Yaani na kwamba Ali Kiba anavuta waya kabisa au ni Harmonize ndo anapiga sana?
Wote wanapigana simu. Bwana vipi bro? Shwari. Mwaka huu natoa ngoma yao.
Kweli.
Nakwambia huku mfalme huku tembo, dunia inasimama mwaka mzima.
Mambo yanaendelea.
Kama mtu ana ngoma yake atoe kabisa. PA inasimamia mwenyewe hiyo. Mwaka huu inshallah Harmonize yuko vizuri, mfalme yuko vizuri.
Noma sana. Sijakuona kama ukiongelea chochote kuhusiana na mafanikio ya ndugu yako MARIOO bwana, pata
Kupata ujauzito. Mafanikio mazuri. Aoe sasa, kwa sababu kiimani yangu mtoto kizaa nje ya ndoa ni mtoto wa haramu. Kwa hiyo ili aoe.
pale pale kwa mfano akiwahi ndoa pale kwa pale pale.
Aoe ndoa kidogo. Azaliwe ndani ya ndoa. Mtoto unatakiwa umzae ndani ya ndoa. Kiimani yangu, sijajua imani yake. Imani yangu mimi ni mtoto wa haramu na yeye anaruhusiwa kumuoa akiwa mwanamke. Imani yangu mimi ya Kiislamu, MARIOO Paula akijifungua hajamuoa, yule ni mtoto wa haramu, sio mtoto wake, ni mtoto wa mwanamke. Ye MARIOO anaweza akamuoa. Imani yangu.
Sasa na hapa unaiona ndoa hapa, huyu Paula huyu Omari.
Sasa atachagua mtoto aslimu dini amuoe afanye nusra, au aamue kukaa kwenye. Hapana, mwanaume amfuati mwanamke ni kosa.
Mwanamke anamfuata mwanaume. Arrijalu kawamuna ala nisai, mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Unafanyaje mwanamume amfuate mwanamke? Ndugu yangu wewe vipi? Wewe ni mwanaume. Mwanamke anatakiwa akufuate, katoka ubavuni kwako. Ndugu yangu vipi? Mtu wa maana kabisa, unataka ujielewe, usiwe mtu wa hovyo. Unataka mwanaume amfuate mwanamke, umeona wapi? Jitathmini mdogo wangu. Hujaniuliza chupa bei gani?
Haya mambo haya, hizi ndo zina ukibonyeza hivi zinawaka au ni ya kawaida?
Hii juu inawaka mdogo wangu. Si hapo unaona?
Okay, si ndio bwana.
Inawaka.
Mambo ya Dubai haya.
Unauliza taarabu Pemba sana, 800,000.
Sijawahi kuona na mabegi. Imekuwaje tena leo?
Begi lina TV.
Sio maokoto haya. Eh? Hizi sio hela kwamba umelipa interview ya nini?
Njoo yani vizuri hapa linaonekana Liangalie.
Sema Mwijaku leo sikutaki bwana.
Begi la TV umeliona? Umeona TV? Umeona TV ile? Au imezima niwashe?
Sasa imewaka, sema hii picha ni ya mwanao eh?
Mwanao.
Hili begi la mwanao shule.
Hili la matangazo.
La matangazo.
Hili special kwa ajili ya matangazo.
Unamtangaza yeye sasa.
Nakwenda kuchukua kazi za watu kuweka kutangaza.
Kumbe unakuwa unabeba mgongoni matangazo. Mwijaku, hebu acha mambo yako.
Mimi natafuta hela. Bwana unaliona huko Zoom TV begi hilo.
Kwa hiyo hapo kwa mfano hapo unapiga labda Clouds.
Yeah, mnanilipa mna hela?
Kwamba wewe utashindwa kulipwa na Clouds.
Ndio nimekwambia mnipe hela sawa.